Mimi naitwa Maoki 26 na hii ni MakorokochoTv. Kama unavyojua kwamba tupo kwenye maombolezo ya msiba mzito wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, na kila mtu ameongea kitu chake kuhusu JPM, na nimebahatika kupiga story na moja msanii wa miondoko ya hip hop. Ameweza kufunguka kuhusu JPM na ni mtu ambaye amesema kabisa kwamba alishawahi kupigiwa simu na JPM baada ya matatizo ya ngoma yake kufungiwa. Hiyo ngoma ilikuwa inaitwa Wapo. Nay wa Mitego huyu hapa.
Nikirudi tu yani nikianzia binadamu yoyote akiondoka, akitangulia mbele ya haki, tunakuwaga tuna majonzi, lakini pia tunakumbuka mazuri ambayo aliyofanya akiwa yuko hai. So wewe kabisa, kwa mimi kwa upande wa marehemu Rais Magufuli, kuna baadhi ya vitu vingi na navikumbuka, lakini moja kubwa ambalo niligusa mwenyewe na ambalo siwezi kulisahau ni la siku ambayo niliyokamatwa baada ya kutoa wimbo wangu wa Wapo. Nilikamatwa Morogoro, kuna sehemu kunaitwa Tuliani. Nilivyokamatwa siku ya kwanza, nililala kituoni Tuliani. Asubuhi nikapelekwa Morogoro mjini. Baada ya kutoka Morogoro mjini nikaletwa Dar es Salaam Central nikalala. Kesho yake nikawa nachukuliwa maelezo kwa ajili ya kupelekwa, kuandaliwa kesi na kupelekwa mahakamani. Mchana wakati nachukuliwa maelezo, tuko mwishoni kabisa kumalizia maelezo, kuandika maelezo, ikaonekana clip ambayo mheshimiwa kipindi kile akiwa Waziri Mwakyembe akizungumza kwamba Mheshimiwa Rais amesema amepata maagizo kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwamba Nay wa Mitego aachiwe awe huru, wimbo wake hauna shida yoyote, na ikiwezekana aongezee maneno kwenye huo wimbo. Mwanzo ilipokuja taarifa, wale polisi ambao wanachukua maelezo wakasema no, hatuwezi kusikiliza mambo ya kwenye mitandao, hiyo ni clip tunaiona, lakini ni kwenye mitandao mpaka tupokee simu rasmi kabisa na ndio tutamwachia. Kilichokuja kuendelea ni kwamba baada ya muda mchache ni kweli simu ikawa imepigwa na mkuu wa polisi pale akisema mwachieni, yupo huru. Mheshimiwa Rais amesema hana hatia, aachiwe na ikibidi aongezee maneno kwenye wimbo wake. Ni moja kati ya vitu ambavyo navikumbuka na siwezi kuja kuvisahau kupitia marehemu hayati JPM ametangulia mbele ya haki. Ni moja kati ya vitu ambavyo navikumbuka sana, na bahati nzuri baada ya kuachiwa, nilipofika nyumbani nililetewa simu ambayo niliongea naye direct, akanialika Ikulu. So ni vitu ambavyo siwezi kuja kuvisahau kabisa. Kwenye upande wa sanaa, nikizungumzia mchango wake, in short tu niseme aliplay part yake kwenye mtazamo wake pale ambapo alikuwa anaona yeye sisi tunatakiwa kwenda. Aliplay part yake for well. Sina mengi ya kuzungumza, lakini niseme tu kila mtu anapokuwa na nafasi kuna sehemu anawaza kuitumia hiyo nafasi. Aliplay part yake kwa pale alipokuwa anafikiria kwamba labda anataka kuipeleka Tanzania sehemu fulani. Aliplay part yake, ameumaliza mwendo, ametangulia. Tunasema kazi ya Mungu haina makosa.